Sasa uko na rafiki una trust kweli?
Mi hakuna rafiki na trust. Sisi nigonge na rafiki yangu. Ay, ay, ay.
Wala wewe noma msee.
Hakuna rafiki natambua hii dunia.
Walai.
Hakuna.
Hatushaigongwa na rafiki yako msee.
Bana jo. Hey,
Hii yana ni noma mazee. Hey, msee ilikuwaje tupe story kidogo ndo maviso wajue hatuwezi ilikuwaje tu yani hadi ilikuwa vita kama gani?
usinikumbushe mi. Ai. Ewe umore bana.
Vita za kama za magei. Ushaona vita za magei wakipigana?
Magei. Acha upuzi.
Ah, vita za magei watu msee walai.
Ah, yani
Ushachekia clip?
ati magei motherfucker wote. Sasa magei wanaanzaje kupigana?
Magei yani wako lile magei sasa tunapata gay sasa game mwanaume na game mwanamke sasa kwa wanawake wawili unamnyorosha.
Mimi kama napatana na gay ngumi. Mimi nampiga tu ya
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell. Yeah. Wagwan wagwan wadau, wagwan wadau hapo hivyo. Ni episode 16 on the way, running away teketeke.
ile moto mazee.
Ile hatari vibaya sana.
Yo yo, unaona leo kijana wenyewe amerudi.
Leo amerudi msee.
Eh,
Unajua anakuja twice, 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 twice. Lakini sasa paka content ipigwe msee, unajua.
bana jo.
Mpaka tupige content na hatuwezi lalisha hii kitu.
Hatuwezi lalisha.
Tukilalisha hivyo ndo mtakosa kupokea good vibes and good vibes and inshallah mazee.
Bana,
So episode 16 is about just mazee tunaenda kuongelea kitu ambayo ina watu wanapitia mazee hapa ndani.
bana jo.
Hapa Kenya in short, in the world yani.
Watu wanapitia.
Mazee, do you have a fake friend nani? Ushaikuwa na fake friend msee?
Eh, ma fake friends wako.
Hey.
Wako.
Ah, ma fake friends wanakuanga wengi sana msee. Yaani unaweza kuwa na yaani unaweza kuwa unaamini msee alafu cheki.
Bana, alafu anakuja na kufanya unyama.
Unajua best friend wanauanga mazee, ma best wanauanga tu marafiki zao msee.
Eh.
Unapata msee anakuchochea nini? Hata ukiona mabest wengi yani walikuwa friend, yani wenye wanauana. Mtu kama alikuwa famous nini? Okay, ukiangalia msee kama Tupac na alimuua msee, si ni best friend wake?
Ma best friend tu. Mm.
Msee ukianga wengi hata wakina hao marapo wa majuu wakina nani, wakina huyu msee alikufa anaitwa nani?
Mm.
Take Off.
Mm, take off.
So si unaona msee alimseti, yani kusitiana tu ni hizi fake friends manzi.
Mm. Mm.
Sasa uko na rafiki una trust kweli?
Mi hakuna rafiki na trust. Sisi nigonge na rafiki yangu. Ay, ay, ay.
Wala wewe noma msee.
Hakuna rafiki natambua hii dunia.
Walai.
Hakuna.
Hatushaigongwa na rafiki yako msee.
Bana jo. Hey,
Hii yana ni noma mazee. Hey, msee ilikuwaje tupe story kidogo ndo maviso wajue hatuwezi ilikuwaje tu yani hadi
usinikumbushe mi. Ai. Ewe umore bana.
ilikuwa kuna ganji kwa ndemu yako vipi?
Zi. Azina alikuwa kuzo wangu.
Kuzo.
Eh.
Ah, mazee na makuzo mazee wanakuanga na roho ya kugongeka madem mazee. Makuzo. Eh, mazee kuzo ni wabaya mazee.
Eh, kuzo wangu halali nitoka dem.
Wala.
Wa ushago.
Sababu mlikuwa hapo sasa mlikuwa ushago ama azinakuwa
Bana. Unajua ile mnaishi Mombasa, mnaishi Nairobi.
Walai.
Asili siku mnaenda ushago. Hey, mademu huko si unajua lazima watambue.
Lazima mwakilishe oh vijana wa jiji.
Oh, Coast sijui Coast nini jiji Nairobi. Sasa dem akanikufia.
Walai.
Tukaendelea tukaendelea. Moro wangu fulani wa jiji akakujanga.
Walai.
Hey, akaniambia Gidi, mimi namsukuma manzi yako. Mimi nikafikiria ni jaba.
Ah, jamaa kawakilisha tayari.
Jamaa akawakilisha na anaitwa Kevo. Eh, makevo wale wanakuanga hatari.
Ai. Kevo anasikia wanaswaga mbaya sana. Hao jamaa wakiweka mission kwa dem yako, ah, lazima msee paka kuteke, paka mteke huyo dem.
Lazima eh,
Sasa msee uligongwa, mazee hiyo ni mazee painful mazee.
it's really painful.
Kwanza kitu inaumanga sana beshte yako kuja gonge mazee manzi yako. Mazee ni kitu inaumanga mazee. Beshte yako kuja atoe siri zako za ndani mazee.
Ay, ay, ay.
Hizo ni vitu mbili zinauma mazee na mtu akikuwa fake friends wako mazee.
Bana.
Wewe uko na fake friends mazee. Comment hapo kwa comment hapo comment section. Washaikufanyia nini mazee?
Bana.
Ah, mimi niko na story yangu moto lakini moto tu nishaifanyiwa, lakini ile yani ile msee ile trust unaona kuvunja na trust msee.
Mm, mm,
Unaweza kuwa na azina kuwa naamini msee. Msee unamwamini msee, unamjenga mazee.
Akiwa na shida unamjenga.
Eh,
Msee akaniambia, "Hey bro, mazee sasa sina food nini kila msee unamjenga.
namjenga.
Lakini msee kumbe unamjenganga hivyo afurahi msee.
Eh.
Unajua msee afurahi ye ile
Afurahi unamjenga.
kuna ile reaction yani msee hata
Si una anafaa sikie raha.
kwa moyo wako msee kwa afurahi wewe ukimpa hivi anaonyesha furaha yani, ah, msee umemsaidia, lakini kwa moyo wake msee yeye afurahi kabisa.
Eh. Asa alikuwa anataka usimpatie ndo afurahie.
Yeye afurahi juu afurahi juu yani ye as in unamsaidiaje tu yani, kwani unatoa wapi do, maisha yako iko fiti, vitu kama hizo.
Kwani unamaanisha nini? Kumaanisha kama utampatia hizo vitu atajua upatangi ndo hivyo atafurahia.
Yeah, sasa atafurahia. Atafurahia, msee kumbe saa ameisha mazee.
Ameisha.
Sasa kuna wale marafiki mazee wanamjenga mazee, shida ikikua mazee mnatatua pamoja, unampa advice mazee.
Bana.
Mazee kufika wakati mazee, msee anakugeuka msee, inafika pale sasa wewe unakuja unakuwa na shida.
Bana. Hey, yeye anakugeuka anakimbia anahepa.
Ukikuwa na shida hivi msee anakugeuka mbaya sana. Ah, msee kama uko na fake friends, kwanza wao fake friends ma relative kwa familia. Achana na watu mazee. Mimi msee sasa mazee naamini tu familia yangu, madhangu, budangu peke yake. Mi madhangu na budangu, hata mandugu na masista, wanaweza kumada.
Eh,
Wanaweza kumada msee.
hey,
Sasa focus mazee, focus na fake friends wako mazee wana exist mazee.
bana.
Wengine wanaweza kuwekea sumu mazee kwa maji.
Sumu
Hakuna kitu mbaya mazee, hata heru uwekewe sumu kwa chakula man.
kwa chakula. Eh, lakini wewe unaweza uliwa na chakula.
Mimi siku hizi kitambo nilikuwa napenda food. Sasa nimepunguza mazee.
Ay, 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 mpaka waleo walai.
Ah, zi food sasa mimi sipendi food na
16 unapenda cha hey, kwa kukula.
wapi? Amina napenda tu chapo, chapo, machapo. Mimi kutaka kuniona ni wewe tuna chapo.
Na ile siku nilikuwa ukipika sijui ugali na nini.
Msee napenda food. Unajua mimi ni Mluya msee, mpaka nipende food mazee.
Bana.
Lakini mimi hata hii chakula kika sumu, mimi nanusa msee.
Wewe bado unakula.
Nanusa mpaka ni sneeze hii chakula nikae iko na sumu. Alafu ukitaka chakula iko na sumu msee.
Kwanza upata kama uko njaa, hauwezi nusa.
Acha nikupe hawezi, acha nikupe idea. Ukiona kama wamekuwekea ukienda pali kwa umekuwa chakula, alafu una inzi ifati juu. Msee chakula iko na usikule chakula.
Pale hizi ni mila.
Wa si mila msee, hii kitu ni ukweli.
Pale hizo ni mila.
Haki ya Mungu tena. Ukienda pale wameweka food kwa sahani. Alafu inzi hazifati. Unajua chakula pako ukiweka inzi paka zifate. Zisikie ile, lakini sasa hakuna
Na kama environment haina inzi. Ah, ziko. Hapo unaona wapi inzi hapa?
hizi ziko.
Wapi?
Haziwezi zinakaa kisi juu sasa ziko tu. Hizi ziko msee.
Kuna environment hazinanga.
Juu hapa hakuna senti yote ya chakula imekuwa ama senti ya nini. Unaelewa?
Nilitoa sasa chakula uone inzi wakikuja ama watakuja.
Zinakuja, zinakuja msee.
Haziwezi kuja.
Hizi zinakam. Kuna ile senti ikikua msee. Sasa ukienda pale msee umewekea food. Afu kuna ile senti chakula msee.
Mm.
Paka msee hizi zikuje msee. Sasa unaona hizi hakuna kwa food mazee. Eh bro, umetegesha ugenye. Ah, hii kukula kula msee kwa mimi msee.
Hey, hiyo nao umechanua watu wengine.
Ya hiyo sasa nimechanua ma viewers. Ukienda pale msee unaona kama chakula yake haifuati inzi, usidishe hiyo chakula. Ni kifo, utadedi vibaya sana na tukusahau. Na kuna kitu mbaya kama zile kuwekewa maji, kuwekewa sumu kwa maji mazee.
Eh, kwa simu kwa moja ndio sasa utajuaje? Jua hata maji ikikuwa sawa bado hizi hafuati.
Bali hizi hawafati msee, hiyo unagenya tu pure. Yaani unagenya tu roho safi mazee. Roho safi unagenya mazee.
Eh, lakini mimi naweza sense. Mimi hata sinusi ama inzi. Mimi naweza angalia tu chakula tu hivi na sense.
Wasema, mimi natembea na umbo kwa mfuko mzee.
Ah.
Umbo wangu na chain naeka tu hapa. Sasa kuna ile hiyo ya holder ya mshipi hiyo naifunga hapo.
Mm.
Msee ndio ugeni tembea hata na maumbo mazee. Beba umbo mazee, huwezi jua. Na isneeze ni chakula iko safe. Ah. Umekuwa kuberu kwa chakula, uanze kuchizi.
Bana.
Vitu mbaya mazee. Sasa msee kuna ma fake friends mazee. Uchugo usienda tu mazee una make friends na mtu tu juu ati watu mna vibe. Heri ukae maisha peke yako mazee.
Mm.
Kaa peke yako as long as unatafuta do, as long as uko na do, na uko na madhako na budako. Hao ndio sasa wanaweza kuwa best friend wako mazee.
Mm.
Juu msee hata ukikuwa na shida.
Wanaweza kusaidia.
Sasa useme hata msee uko na shida kama useme food nini, hakuna vile wanaweza kusaidia, utaenda home ni home mazee, utaenda udishi.
Wanaweza kusaidia. Bana. East or West, home is the best.
Home is the best. Ndio maana wanaume watoki kwa nyumbani mapema. Si rahisi msee. Juu unajua mkoroko hawezi kufukuza.
Mm.
Unajua wazee ndio wanakuanga na ile nini, lakini ile tu, lakini wa mkoro. Na mkoro hawezi kufukuza msee.
Mm.
Sasa choose the best friend mazee. Hata mimi si advise watu kuwa na naleta hii kitu lazima tu mtu akuwe na rafiki.
Director.
Na leta ati lazima
Director si best friend wetu.
director sasa tumekuchuja.
As in, na tu lazima tu mtu ako tu na best friend ati. Kwanza mademu ndo wako na ma best friend.
Ati best friends.
Ndio unapata mademu wanakosana haraka tu.
Bana.
Ati ndio best yangu alikuliwa. Ah.
Motherfucker.
Lakini unajua ma best friend ya boy work kama 2 years afu inakuja navunjika because alifanya, lakini mademu hata ichukuingi wiki 3. Unapata
Ushaona mademu akipigana?
Ih, kama hata vita za paka ni at least.
Motherfucker.
Kuna vita kama gani? Vita za kama za magei. Ushaona vita za magei wakipigana?
Magei? Acha upuzi.
Ah, vita za magei watu mse wallahi.
Ah, yani
Ushachekia clip?
ati magei motherfucker wote. Sasa magei wanaanzaje kupigana?
Magei yani wako lile magei sasa tunapata gay sasa game mwanaume na game mwanamke sasa kwa wanawake wawili unamnyorosha.
Mimi kama napatana na gay ngumi. Mimi nampiga tu ya Saidongi.
Sasa vita kama hizo tunapata magay sasa ati sasa wame heartbreak mazee.
Oya.
Ati fake friends sasa kuna fake hapo wamechitiana. Kuna vitu zingine mazee hata. Sasa hii mazee ni kubaya. Kubaya mazee vibaya sana.
Kumoto manze.
Sijui vijana, sijui pale vijana wa Nairobi wanatoa do mazee. Sasa vijana mazee wako na do.
Forex.
Forex. Na forex. Na hiyo kitu forex hii kitu lazima paka watuambie mazee. Mimi hata sidhani mazee. Vijana wanapewa tu mapia pressure huku nje mazee. Msana ana tu gari within 2 months.
Forex.
Ati niko forex, niko forex. Ah, nasikia sasa Nairobi kucheza cheza na kupiga mavi.
Bana jo. Sikia. Leta sema mama nikupake shonde.
Leta sema nikupake mavi.
Mimi shonde unipaki simu uchukui.
Ah. Hata utaanza kunipa. Ukinipaka na kupaka. Si ushaniweka mimi nachukua na kuweka.
Ah.
Nikianaje msee?
Hata hiyo shonde zifika kwa sura yangu.
Ah, kuna msee wanakupigia shonde nyingine deadly.
Yaani shonde yangu hapo nimedenki.
Ati msee aliafu niko na kumshisho msee akasema na hiyo mavi inakuanga moto ama baridi.
Kaza bana mimi nimedenki akitangulia sura. Mbona shiko na kansa ya ngozi.
Hiyo ni moto mazee. Sasa msee life iko hivyo, life inapenga wasee. Nasikia lakini vijana wameshikwa, wanashikwa kadhaa kama wamefika 200 hivi. Nairobi msee wanatafuta do kila aina tu msee. Wape vijana kazi. Hao vijana tunafaa wape tu kazi. Au juu hata ukiwaachilia, hata ukiwapewa fine. Watena ndo bado waenda tu uhalifu msee. Hao vijana wachukuliwe ndio wapewe kazi. Watulie pale yani pale ama wapelekwe pale ndio wana wafichwe wapewe kazi huko.
Badala ya kuibia watu.
Msee, kuibia. Mimi hakuna kitu mbaya mazee kama mtu kuniibia kitu ambaye nimeinvest mazee. Hata kama ni shilingi 200. Kitu nimenunua shilingi 200 kuja ni so ujue umeniregesha nyuma. Unajua shilingi 200 nitatoa wapi? Sasa mzee jua una choose friends mazee. Choose friends hapo unakuja unaanza kutulia lilia hapa ati sijui nilitokwa, nigongewa, sijui nifanye nini. Choose rafiki mzee. Ama kama una rafiki we kaa solo. Kaa solo. Friends are mad. Not mad, they are fake always. Sasa mtu ambaye ni friend wako ni God, Saja, madhako na budako.
Budako.
Kuna kitu kingine na Biblia usome.
Bana.
Hakuna kitu kama mazee.
Na uta proceed.
Na uta proceed msee. So that was our topic today and na tumekafunga hivyo.
Bana. Na tumeka
Short and clear.
Leo hatuongeangi sana siku hizi.
Hatuongei sana siku hizi, tuko na mashughuli kibao kibao. Sasa msee, episode 16, make sure you check out mazee, ushare, usubscribe kila kitu mazee. Tuna appreciate mazee viewers hapo mvile mna comment. Thank you mazee. Na hiyo kuna line support hapo mazee. Mtume hata kaza cabbage mazee.
Bana jo.
Mtume za cabbage hata tununue mic. Unaona tuna mic. Hata tununue tuwe mic mazee.
Mic.
Sasa mazee, must respect mazee.